الدور الأرضي محمد فيه عسكري في الجزاز.
Bismillahi rahmani rahim. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Huu ndio mlima wa Safa ambao Sayyidatuna Hajara, Bibi Hajara, mke wa pili wa Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye ni mama wa Nabiillahi Ismail, alikuwa anaanza harakati zake kutokea hapa kwenda upande wa Marwa akitafuta kuna maji ili kumlisha mtoto, kumnyosha mtoto wake au chochote alichojaliwa. Kwa hiyo kama ulipata kusikia mlima wa Safa, kama ulipata kusikia Jabal Safa, huu ndio mlima wa Safa. Mamlaka ya Saudi Arabia imeweka uzio wa kioo na kuwaweka walinzi miongoni mwa wanajeshi wanaotunza, wanaolinda msikiti huu mtukufu ili kuzuia watu wasiweze kufanya mambo yasiyoendana na ibada. Kwa mfano, kuchukua baadhi ya vijiwe na kwenda kuviabudu namna yoyote wajuavyo huko makwao, kwa sababu baadhi ya watu hufanya hivyo. Wakaweka uzio huu na kuweka maaskari ili kulinda na kuhakikisha hakuna shirki inaweza kufanywa katika maeneo haya, lakini pia ili usiweze kuhudhuriwa na hatimaye kupoteza ile asili yake. Kwa hiyo Safa ndiyo hii, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alimun. Umratan maqbulatan wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa amalan salihan wa tijaratan lam tabur. Hashim Al Azhar TV Tanzania, Jabal Safa, Makkah. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallama. Wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Al Azhar Tanzania, Al Azhar TV Tanzania, bado tunaonesha maeneo matakatifu au maeneo matukufu, mashairi almuqaddasa, baada ya kuwa tumeonesha.